Nimewambia anazungumza kile kizungu cha Marekani.
Sawa.
Kwa slang zile ni muhimu.
Okay.
Ukianza ze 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 atakuwa haelewi. Unapiga straight afu una
Ali anafanania na mchezaji gani wa Yanga ya wanaume kabla tujaenda kwa Kibwana?
karibu. Hapana, huyu hataki tumtengenezee brand.
Walikuja wakina Aziz, walikuja kina nani?
Tunataka tumtengenezee huyu brand yake peke yake. Yaani huyu anatakiwa asimame peke yake. Hatakiwi kufananishwa mtu yote wa timu kubwa kule ya wanaume. Huyu anatengenezewa brand yake peke yake. Na ukimwangalia huyu tutakuwa na mechi ya kirafiki hivi karibuni.
Yeah.
Maana tukizungumza kwa maneno msielewe. Tutaleta mechi ya kirafiki hivi karibuni mje mpate burudani muone level ya soka la wanawake ambayo imefika sasa hivi. Karibu bwana Kibwana.
Na.
Karibu tuambie namna ambavyo mliweza kumshawishi mchezaji mwenyewe, lakini familia kumtoa kule Marekani mpaka Tanzania na Young
Mratibu, sogea mbele kidogo, mratibu.
Yes.
Princess.
Ah, okay. Haikuwa rahisi kama hivyo unavyofikiria. Kaeda ni raia wa Marekani na Marekani mpira wa kwanza wanaocheza ni wa wanawake, then ndio wanaume. Kwa hiyo yeye ni mwanafunzi amemaliza shule na kuna klabu kule anachezea ya Utah na anakwenda kucheza, anakwenda kusoma university. Ana mapumziko ya takriban mwaka mzima kabla ya kuanza university. Kwa hiyo kwa ukubwa wa Yanga tulijaribu kufanya mawasiliano na mzazi wake Mr. Wilson. Mr. Wilson yeye ni American footballer na anapenda sana yeye kuitwa Mwafrika, na hata hapa amekuwa ananiambia sipendi mtoto wangu aitwe mzungu kwa sababu mimi asili yangu ni Mwafrika, na tulivyokuwa Marekani tumejaribu kufanya mpaka DNA kustruggle kujua sisi ni watu wa kutokea wapi, na tukagundua kwamba sisi ni Bantu. Kwa hiyo nilikuja nikajifundisha Kiswahili, nikakaa Tanzania, nikaenda Kenya, nikaenda na Uganda. Lakini nilivutiwa sana na klabu ya Yanga kwa jinsi wanavyofanya kazi yao katika mpira wa wanawake na wanaume, na nikatamani mtoto wangu achezee Yanga Princess. Kwa hiyo tulivyomcontact haikuwa jambo zito sana kwake. Alisema atakuja itamsumbua hali ya hewa. Nikamwambia usiogope, kwa mwanzoni itakuwa tabu, lakini mwishowe atakuja atazoea. Akasema sawa basi, wacha nimlete ajaribu kucheza. Amekuja, kocha amemwangalia, amesema huyu ni mchezaji ambaye yuko complete, anaweza akakopi na aina ya uchezaji wa timu unavyocheza.
Ali, karibu na Haaland.
Hi, hujambo, hujambo.
Ageni.
Mambo
Poa.
Swahili kajua kimoja, ujambo.
Yeah. Kidogo Swahili, kidogo.
kidogo.
Kidogo Swahili.
Kidogo.
Okay, let us know how do you feel to be here in Tanzania and in Princess?
I'm very grateful to be here. I'm very lucky to have given the opportunity to have a trial and then be able to be a Yanga princess, and I'm enjoying Tanzania. Jua kali, it's very hot, so the first couple trainings were very intense and I was struggling, but now I've been able to get more comfortable, but I'm having very, very much fun.
Jua kali sio tamthilia. Uelewe. Unaelewa? Haya, swali la pili.
How did you know about Young Africans? Oh, Young Princess.
The history is, it's a very long and it's a very large history that I'm proud to be part of, and I would like to spread that history to not only the fans here in Africa, but also in the U.S., and I'm very proud to be a Yanga princess.
What's your favorite position in the pitch?
My favorite position is playing the six, defensive center mid, or more of anywhere than the center mid, but more of a defensive player.
Haaland is a striker and you are a young sister of Haaland.
Yes, but I'm flattered to be called Haaland, but I just look like him. I played a little different. Yes.
Do you enjoy to be here in Tanzania? Do you enjoy to be here in Tanzania?
Yes, I enjoy it very much. It's very nice. The people are all very nice, and I'm very lucky to be here.
Food, how about the food of Tanzania?
I love it. It's very nice. It's a little different than home, but it's very nice. The chicken is very good. The rice, the biryani is very good.
Wewe hujakula Tanzania.
Chapati,
Chapati is my favorite. Juice, it's very good.
marage, beans.
I haven't tried that. Beans?
Eh.
Yes, I like beans, yes.
Okay, from Yanga senior team, who is your favorite player?
I haven't watched enough Yanga yet, and I haven't done my research, but I want to learn more and I want to keep growing. Right now, I'm just getting comfortable, but yes, I would like to keep learning. Mwananchi.
How do you manage to stay focused and maintain the pressure that you're playing right now from a different place that you're from?
I'm just here to keep learning. I just need to remember that I'm here and that soccer is fun and that's why we play it, and I'm here to enjoy, and that all this is from God, and so this is what we need to make of it.
Any word to young fans?
Have fun playing soccer. It's a very fun sport. Play football. Keep going, work hard, and you can do it.
The guy beside you, he is Young Africans media officer.
Yes.
Anything to tell him?
Ah, unanitambulisha hapa kati ananijua?
Yeah, he knows you. Anything to tell him?
Eh bana, go and take rest.
I'm very grateful for you.
Pumzika. Sasa mmesikia kizungu hichi?
Umesikia tumalize.
You know, ya
Ah, mwenyewe kama uliachwa hivi.
sio vizungu vyenu vya zee zee, hamna sasa hivi shavuka level za zee zee. Tupo za Young Africans.
Ila mbona tumeruka naye tu.
Kazi mnayo mwaka huu.
Mbona tumeruka naye tu.
Kazi mnayo. Wewe swali, huyu swali kaliunda dakika 20.
Ah, wewe.
Yaani kwa sababu unajisikia kwa Tanzania amekaa mwanzo.
Ah, wewe. Ali, dhamira ya Yanga ni nini hasa?
Sisi tumewaambia msimu huu tunataka tuhakikishe tunatawala sehemu zote. Tunatawala kwenye senior team, tunatawala kwenye timu yetu ya wanawake na timu za vijana ambako ligi itaanza hivi karibuni. Timu za wanawake tunakwenda kwa add quality kama hivi tunakuwa nazo hapa na tunahakikisha watu hawa wanakuwa na impact. Na sio impact kwa ajili ya Yanga, impact kwa ajili ya mpira mzima wa wanawake. Leo hii wakimwona mchezaji mkubwa kama huyu yupo Yanga Princess, maana yake timu nyingine huko Fountain Gate Princess wale wengine wa Iringa wanaitwaje wale? Mkwawa sio Mkwawa Queens wale bwana walitoka sare na sisi watu watafute tena hata mechi ya kirafiki wale. Tuwaletee chuma hichi. Wale nao watakuwa motivated kwamba sasa ligi ya wanawake imekuwa, wachezaji wakubwa wenye profile kubwa wanaingia kwenye ligi yetu, maana yake hata sponsors sasa wafungue fursa zije huku. Hii timu ya Yanga Princess bado haijapata sponsors wa kuweza kuhakikisha anaifadhili, tunaendelea kwenye michuano. Kwa hiyo tunafungua pia milango kwa sponsors wengine kujua mpira wa wanawake umeshakuwa mkubwa, mwamko ni mkubwa, na kitendo cha kuona nyie waandishi wengi mmefika, maana yake pia story yake inauza. Tunawakaribisha waje kuwekeza na huku ili kina dada wakiwa wanacheza basi mambo yawe mazuri.
Tunakushukuru.
Asante.